Ni kwa mara nyingine tena unaenda kukabidhi zawadi kwa Salmini. Kwanza kwa upande wako hii inachagiza nini?
Sisi kama ROBBY ONE Pharmacy tunaendelea kutoa motisha kwa mabondia Tanzania kuhakikisha wanaofanya vizuri wanafurahia na ROBBY ONE Pharmacy, kwa sababu nahisi tunaenda season, ili season tunakuwa tunahesabu, ili kwa mara nyingine tunaendelea kutoa zawadi na msimu ujao tunaendelea kutoa zawadi. Lakini hili ni kuhakikisha mabondia wote waliofanya vizuri wanapata zawadi. Lakini wengi wanajiuliza kwa nini huyu? Sasa kwenye ofisi yetu huwa kuna utaratibu wa uchambuzi wa michezo. Kwa hiyo mimi taarifa ninayotoa mezani ndio ninayoitoa. Jana nimepigiwa simu kwamba aliye mchezaji bora kwa mchezo wa jana ni Mizinga. Nikawasiliana Mizinga akamwambia kuna zawadi yake na leo tunamkabidhi zawadi yake. Kwa hiyo hili iwe hamasa kwa watu wengine ambao wanachukulia mchezo wa ngumi kama ni mchezo wa kawaida, lakini sasa hivi ni mchezo tegemezi na hii ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo hao vijana inabidi wapewe support kuhakikisha na mchezo wao unakuwa zaidi. Sisi Robi wanasema mpaka mwaka uishe non stop. Bandika bandua. Kwa hiyo kila mechi zawadi ipo mezani.
Pengine sasa unawaambia nini mabondia sasa kuelekea katika mapambano yajayo, kuhakikisha wanajiandaa vizuri, wanatrain vizuri na wanaleta fighting nzuri kuweza kupata hiki ambacho wanakitaka?
Hii kwa ufupi, mabondia, kila bondia anajua kila mechi kuna zawadi ya ROBBY ONE Pharmacy. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto kuhakikisha wao wanafanya vizuri zaidi kuliko vile walikuwa wanataka kufanya. Kwa hiyo hii inawapa motisha na wao watategemea watafanya vizuri zaidi, watatufurahishia Watanzania.
Ndio maana kimeongezeka Azam TV hapa, burudani kwa wote. Dula alipewa TV, kwa nini imeongezeka kingamuzi?
Sisi kila bondia ambaye anakuwa amepewa zawadi yetu tunamuuliza ni nini anataka. Dula alisema nataka kile. Dula sio TV, ashai kupewa friji, ashai kupewa freezer, akapewa TV juzi. Lakini huyu aliulizwa nini unataka nyumbani ili ukienda nyumbani uifeel ROBBY ONE Pharmacy iko hapa. Akasema mimi nikiangalia TV kama sienda kwenye ngumi siku nikiwa nyumbani niangalie TV yangu nikiwa nyumbani kwangu. Nitakuwa na feel ROBBY ONE Pharmacy kwamba niko naye sebuleni kwangu.
Salmini, kubwa zaidi umeweza kupokea zawadi hizi kutoka kwa ROBBY ONE Pharmacy. Kwa upande wako kwanza neno la shukrani, lakini jana umekuwa na mchezo mzuri.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tumeamka salama salimini, sina maumivu ya aina yoyote. Na chingine pia nipende kumshukuru baba yangu mzee wangu ROBBY ONE Pharmacy kwa kitu alichonipa, ni kitu kikubwa sana kwangu, kwa maana mabondia wapo wengi, lakini kwenye jimbo lake nimechaguliwa mimi kwa mchezaji bora wa jana, na nipende kumshukuru Mungu na Mungu azidi kumzidishia hivi hivi ROBBY ONE Pharmacy, azidi kutupa motisha sisi mabondia, na sisi tunasema hatutomwangusha hata iwe nje ya Tanzania, tutazidi kufanya vizuri kwa ajili tunajua kwa nyuma yetu kuna mtu anaitwa ROBBY ONE Pharmacy, lazima tufanye vizuri mradi tusimkatishe tamaa, kwa maana mzee wetu burudani yake ni ngumi, starehe yake ni ngumi. Kwa sisi tukifanya vizuri, yeye ndo anazidi kutupa motisha. Kwa tunamwahidi mzee wetu ROBBY ONE Pharmacy hatutomwangusha, na karibuni sana pia ROBBY ONE Pharmacy. Naam.
Labda tunamuuliza kwa nini umeomba zawadi ya TV na kingamuzi?
Nimependekeza hivi kwa maana najua sisi ni wanamichezo. Leo hii nipo nyumbani, leo hii nipo kambini. Kwa hiyo kuna zile siku ambazo nipo nyumbani itakuwa nikiangalia TV au nikiwa ni kuna fight zozote nikiangalia, najua alinipa mzee Pharmacy mfanya kazi hapo, ROBBY ONE Pharmacy mfanya kazi. Kwa hiyo nimependekeza hivyo kwa ajili ya vitu kama hivyo. Naam.
Neno lako kwa Robi, lakini pia kwa mashabiki wa ngumi.
Neno langu kubwa kwa mzee wangu ROBBY ONE Pharmacy kuwa namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumweka na Mungu azidi kumpa zaidi ya hivyo alivyovitoa katika biashara zake, Mungu amzidishie. Na vile vile katika mashabiki zangu, support yenu kuonekana uwanjani ni ushindi kwangu, nawapenda sana.